Karibuni tena katika kipengele B cha sehemu ya tatu ambapo tunaongelea zaidi kuhusu kuanzisha makundi madogo. Hapa zaidi tunaangalia ni kipi tunachopaswa kukifanya haswa katika kundi dogo kama mshiriki wa kundi au kiongozi. Zaidi tutaongelea kuhusu mgawanyo wa muda pamoja na ratiba, na ni vyema kutumia takriban dakika 90 katika ratiba na matukio. Na tunaweza kuyagawanya kwa mfano katika mambo sita, tukaweza kupata ratiba yetu fupi ambayo ni kama ratiba mfano. Na katika hiyo tunaweza kugawanya kwa kuongeza muda na kuweka vipaumbele katika yale ambayo ni ya muhimu au yale ambayo kwayo hasa ndio kusudi la kundi. Kwa mfano hapa tunapata vipengele sita, kwa maana ya kwamba kipengele cha kwanza dakika 5, lakini pia cha pili 15, 45 kulingana na umuhimu, dakika 8, na kipengele cha 5 dakika 7, lakini pia cha 6 tunaona dakika 10, kwa ujumla tunapata dakika 90. Kwa mfano dakika 5 za mwanzo mnaweza mkaanza na ukaribisho, mkakaribishana, mkaendelea kujadiliana pia kuhusu ushirika na kuona ni nani ni mshiriki, nani anashiriki vizuri, nani labda pengine anapungukiwa katika kushiriki katika vipengele au vipindi vya makundi au kundi lenu hilo dogo. Katika hayo pia mnaweza mkapata viburudisho na kadhalika. Dakika 5 zinatosha kwa hayo, lakini pia ni muhimu kwa sababu kujadili kuhusu ni namna gani ushirika wenu ulivyo, ni namna gani mnaendelea kuwa pamoja, ni jambo la msingi na kukaribishana. Lakini pia kipindi cha pili mnaweza mkaongeza dakika kidogo, mkawa na dakika 15 hizo, kwa sababu mtakuwa mnapeana uzoefu, kutakuwa na ufunguzi, lakini pia mweza kufanya mkawa ni muda wa maombi. Kwa hiyo kupeana uzoefu kulingana na yale ambayo mliyafanya pengine kipindi cha nyuma, au kulingana na yale ambayo kila mmoja ana ujuzi kwayo, basi na kufungua ni vizuri mweze kufungua na mtu mmoja akafanya ufunguzi kwa namna ya kutambulishana na kadhalika. Dakika 45 zaweza kuwa dakika za kutosha kwa kujifunza. Kwa hiyo hapo mtaala hasa ndio unaweza kuongoza hilo. Hivyo mtaala mzuri ambao umeandaliwa utakuwa ukipanga ratiba ya yapi yajifunzwe katika dakika hizo 45. Lakini pia dakika 8 zaweza kuwa ni matumizi binafsi. Kila mmoja sasa ameelewa vipi anaweza kusema na aweza kulitumiaje hilo. Lakini dakika 7 pia maombi ya pamoja na kujumuika. Unaweza kufanya maombi ya kujumuika na pia mkahitimisha kwa kupanga tena mipango kwa ajili ya yale ambayo yatajiri baadaye, na hatimaye kufanya usafi katika eneo hilo. Kutunza wakati. Vipindi vya kundi au makundi madogo vinapaswa vichukue takriban saa moja, yani saa moja na nusu, yani dakika 90. Kuwa ndani ya wakati ni muhimu, ni muhimu sana. Na hivyo mmoja kati ya viongozi wa kundi aweza kuwa mtunza wakati. Jambo moja la kuzingatia, msizidishe muda mkutanapo. Anzeni na mmalize kwa wakati. Kanuni namba 6. Yanapopashwa joto, makundi madogo mara nyingi hupenda kutokuachana. Yani huwa kuna kipindi ambapo kwa mfano liko jambo la msingi ambalo mlijadili, lakini likaamsha hamasa na hisia kwa wanakundi hivi. Mara nyingi laweza kuonekana kuwa linachukua muda mwingi na pengine likapata upendeleo zaidi. Jambo la msingi tu, pamoja na hayo, dumisheni kubaki katika wakati uliopangwa. Kwa nini? Maana kwa kweli si wote ambao watapendezwa kuzidisha muda, kwa sababu wengine waweza wakawa na mengi ambayo walitarajia kwamba wangeyafanya au kuyatimiza katika shughuli zao binafsi baada ya kumaliza muda ambao mlipanga kwamba mtamaliza. Hivyo kwa kufanya hivyo, pengine wengine wanaweza wasifurahie, yaweza kuwa ni chachu ya kusababisha mgawanyiko wa kundi. Maafikiano. Maafikiano jambo la msingi sana.
Maafikiano ni jambo la msingi sana. Maafikiano ya kundi dogo ni ahadi ambayo washiriki ama husaini au kuafiki kwalo lile ambalo umekusudia kulitenda. Katika kipindi cha kundi, katika kipindi cha muda wa kundi. Kanuni namba 7, maafikiano ni muhimu kwa sababu yanalisaidia kundi kudumisha uwepo wake na uwajibikaji. Na hivyo basi, pale mnapoafikiana mnakuwa na unganiko linalowafunga pamoja. Kwa maana ya kwamba kila mmoja anakuwa ana wajibu wa kutimiza yale ambayo aliafiki kwayo. Hii inawasogeza watu karibu, lakini pia inawabidisha kutumika pasipo kuvunja ahadi, hatimaye wakaingia katika hali ya kutokuheshimika na pengine kudharaulika. Hilo si jema, ni vyema likasisitizwa. Maafikiano yaweza kuwa katika maandishi au kwa matamko, ila hayaepukiki katika kuhakikisha mafanikio ya kundi dogo. Ni msingi, ni msingi, ni msingi kabisa kufanya maafikiano na kila mmoja aweze kueleza kile ambacho anaafiki kulingana na kusudi. Mwafaka ulioandikwa ni bora, lakini mwafaka usioandikwa waweza tu kuonyesha makusudio na matazamio ya watu kadhaa wenye nia thabiti katika kundi. Kwa mfano, familia fulani au wanandoa fulani au mtu mmoja amejitolea kufanya jambo fulani, na hivyo anaweza kutoa ahadi na akafikiana katika maafikiano ambayo pengine anaweza kuwa hayakuandikwa. Ni muhimu, lakini ni muhimu kuwa na maafikiano yaliyoandikwa. Labda tuone mwafaka wa mfano. Huu ni mwafaka ambao mnaweza mkautumia. Kwa mfano hapa tunaweza tukaeleza hivi, labda mimi nita au sisi tuta, kama ni wengi, mimi nita au sisi tutafika katika kipindi kwa muda uliopangwa. Lakini pia mimi nita au sisi tutashiriki katika mijadala ya kundi. Hilo linaweza kuwa ni sehemu ya kipengele cha mwafaka. Lakini pia mimi nita au sisi tutaomba kila siku kwa ajili ya kundi na mikakati yake. Na pia sisi tuta au mimi nitatimiza maagizo. Na baada ya pale basi ni vema jina liwepo, lakini pia na yule anayeafiki ni vema kasaini, kama ni mmoja au ni wawili au zaidi. Lakini ni vyema kila mmoja aafiki katika mwafaka. Misingi ya uongozi wa kundi dogo. Hapo nyuma tuliona misingi mingine, lakini sasa tunaangalia misingi ya uongozi wa kundi. Kanuni namba 8, uongozi endelevu, elekevu na wenye majifunzo hauepukiki katika kuhakikisha mafanikio ya kundi dogo. Kwa hiyo uongozi unapaswa uendelezwe, kwa maana ya kwamba viongozi waendelee kuwepo na kurithishana, na pia washiriki au kanisa laweza kuwa na programu ya kuendeleza uongozi, kwa maana ya kwamba wale viongozi elekevu wanaoelekeza kundi, lakini pia na wao wenyewe waweze kuelekezwa, lakini pia waendelee kurithishana na kuelekezana, kuwaambukiza viongozi wapya au wengine. Uongozi wa kundi dogo. Kundi dogo linahitaji kikosi cha uongozi chenye watu takribani 4 wanaoshirikiana katika kuliongoza kundi. Namba 1, lazima awepo mtawala ambaye ndio mpangaji. Huyu anapanga mipango nyeti ya namna ya kutawala kundi na pia kuliongoza kundi kwa ujumla. Lakini pia lazima kuwe na mwalimu namba 2 au kiongozi wa mijadala. Huyu hasa ndiye anayeshikilia mtaala ambao ndio unashikilia majifunzo ya kila mara ya kundi. Pamoja na kwamba viongozi wote wanaweza kushiriki, lakini huyu ndio anayeshikilia zaidi ratiba zote za namna ya kuongoza mijadala na kulifundisha kundi. Lakini pia mhudumu mahusiano au hospitality personnel. Huyu anahusu sana mahusiano ya kila siku ya wanavikundi. Lakini pia lazima kuwe na mkuu wa mambo ya kiroho ambaye mara nyingi anaweza kuwa ni mchungaji.
Maafikiano ya uongozi. Kwa mfano, kufika katika vipindi vyote vya muda wa kundi, lazima viongozi waafiki hilo. Kutumia takriban masaa 3 kila juma kujiandaa kwa ajili ya vipindi vya kundi. Hilo pia ni muhimu waliafiki viongozi. Lakini pia kutambua au kuwa mwelewa juu ya matakwa yako kama kiongozi. Mambo haya ni msingi yawepo katika muafaka au maafikiano ya uongozi. Kwa hiyo kila mwana kikosi cha uongozi anapaswa kuyaafiki hayo. Kanuni namba 9. Ikiwa kikosi cha uongozi wenu kitasambaratika au kitakoma kufanya kazi, kundi dogo litasambaratika kabisa. Hivyo liko jambo la msingi kabisa kuona kwamba viongozi wanaendelea kubidishwa na kutiwa moyo, waendelee kuwa na umoja na upendano, lakini pia waendelee kudumisha namna ya kujifunza na kukua kiroho ili hatimaye waweze kulilisha kundi. Sitisha video hii, lakini pia jadilini yafuatayo sasa. Namba 1, tengenezeni programu ya mfano kwa ajili ya kundi dogo hivi katika mazingira yenu. Katika mazingira yenu. Lakini namba 2, tengenezeni maafikiano ya mfano kwa ajili ya kundi dogo yanayokidhi mazingira yenu. Oho, kwa hiyo kumbe mazingira ni jambo la msingi. Kama tulivyojadili mwanzo ya kwamba uanzishaji wa kundi unazo kanuni nyingi mbalimbali na tofauti kulingana na hitaji la kundi husika au kusudi la kundi. Kwa hiyo mazingira ni jambo la msingi zaidi. Fanyeni hayo. Mungu awabariki. Mwisho wa sehemu ya 3 kipengele B. Karibuni kwa ajili ya sehemu ya